Katika mwezi wa Oktoba, Wizara ya Afya inaonya dhidi ya kuongezeka kwa magonjwa yanayosambazwa kupitia maji katika maeneo yanayokabiliwa na mafuriko. Ili kukabiliana na athari hizi, Wizara ya Afya imetoa chanjo dhidi ya kujikinga ugonjwa wa polio na kipindupindu. Wizara hii pia inatekeleza mikakati ya kukwamua mabomba ya kupitiza maji taka ili kupunguza mafuriko.
We have El Nino coming right now. How prepared are we in our households? Because it's not just about the government, what the government is doing, it's also what the people are doing in their small circles, in their small areas of living. We are very keen on surveillance right now, and we are doing a lot of sensitization to the masses so that where we are detecting that there's going to be waterlogging, we clear it. If it is an issue of infrastructure, they are rectified right now. And preparedness, remember we have already done polio vaccination, cholera vaccination, which the campaigns that we have been doing, and this has gone with sensitization on how to also prevent some of the waterborne diseases that are likely to come with El Nino. Everyone in this room actually has a very big role.